Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 14 ya mwaka B wa Kanisa, tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ikiwa pia ni sikukuu ya wafanyabiashara kitaifa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 5, na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 10, na somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 6. Neno la Mungu siku ya leo linatufundisha kuwa tayari kukubali ukweli hata kama unaweza kuonekana tofauti na matarajio yetu. Wapendwa watazamaji, katika somo la kwanza Nabii Ezekieli anatufundisha utayari wa kuhubiri neno la Mungu hata kama tunaowahubiria hawalipokei neno na hawatupokei sisi tunaolihubiri. Nabii Ezekieli anaitwa na kutumwa na Bwana Mungu kwenda kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, wanaomwasi Mungu, ili apeleke ujumbe wa Mungu kwamba watasikia na kufuata au kwamba hawataki kumsikia yeye. Asiumie au kuwaza sana juu ya hilo, ila la msingi ni kwamba wameupata ujumbe ambao Mungu alikusudia waupate. Katika taswira hiyo hiyo kukataliwa kwa Nabii Ezekieli, mwinjili Marko anatuonyesha hali hiyo hiyo ya kukataliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anabezwa na kudharauliwa katika nchi yake, lakini hakuacha kutenda miujiza kwa sababu ya imani dhaifu ya watu. Hivyo tunahimizwa kumwamini Mungu kwa imani thabiti hata pale ambapo inaonekana kama mafundisho yetu yanapingwa, kama ilivyokuwa kwa Nabii Ezekieli, lakini kwa namna ya pekee kama ilivyokuwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama tunavyosoma katika Injili yetu. Wapendwa watazamaji, kukataliwa sio mwisho wa hatima yetu. Katika hili tunajifunza kutokuwa na dhana ya mipaka katika jinsi tunavyomwona Mungu akifanya kazi. Hivyo tunahimizwa kufungua mioyo na akili zetu ili tuweze kuona kazi za Mungu zinavyotendeka katika njia ambazo hatukuzitarajia na ambazo zinaweza kuzidi uelewa wetu wa kibinadamu. Tusiongozwe na mitazamo ya watu, bali turuhusu Mungu wa kweli atuongoze katikati ya watu, hata kama matarajio yao yapo kinyume na misimamo yetu. Hivyo basi, tuombe neema ya Mungu itusaidie tuweze kufahamu ukweli na kuuzingatia. Tumsifu Yesu Kristo.